Ambacho alikuwa anakifanya, manake angekurupuka tu angeenda kujiengage kwenye ile situation, lisingetokea goli, angeingia kwenye mtego wa offside, lakini anaonyesha kwamba anajua nini ambacho anakifanya, anajua mazingira ambayo anamzunguka muda wote, alishajua kwamba yuko offside.
Nataka nianze kuandika shida. Sema nataka nianze kuandika shida sina.
Kwa hiyo alijaribu kwa kadri ambavyo inawezekana asiingilie mchezo akiwa kwenye offside position mpaka alipokuwa tayari kuingilia mchezo, tayari phase ilishabadilika, akafanya hivyo na akapata goli ambalo limewasaidia Yanga kupata ngao.
Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kwenye mahojiano yake lawama zote ametupa kwa marefa ikiwemo Arajiga na jopo lake. Kuna namna Arajiga ameshindwa kung'amua matokeo uwanjani,
Saa nyingine tunawapa pressure tu marefari wetu ambazo hazina maana yoyote, na hususan zikiwa zinatoka kwa upande. Mimi kwanza, kama kuna malalamiko ambayo siwezi kuyachukua, nikisikia Simba na Yanga wanalalamikia wao, kwa ajili wao ndio wanufaika wakuu wa hawa. Sasa pande yoyote inapokuwa na haki wakalalamikia mwamuzi na kuwa nawaelewa, lakini inapokuwa unnecessary siwezi kuelewa na nitakuwa mkali kidogo. Kwa Simba walipofikia hawana haja ya kutafuta excuse. Wamefungwa mechi 6 mfululizo na wamepigwa kwa style zote, wamepigwa walipokuwa marefari wa Tanzania, wamepigwa kutoka marefari wa Misri. Kwa hiyo Simba ni mimi ninachokiona ni watu wa kutafutaga excuse. Wakishapokea kipigo lazima tu atafute mtu wa kumtolea lawama. Kuna kipindi walipigwa zile goli 5 wakafukuza kocha. Na hapo hapo tena unasikia sijui mara sijui kuna wachezaji hivi na hivi. Sasa tatizo lilikuwa ni kocha ama tatizo lilikuwa ni wachezaji kufanya hivi na vile? Kuna kipindi hapa walipigwa goli 1-0 wakaenda wakalaumu Kamara tena hadharani kabisa.
wakamwita mwenyekiti.
Wamepigwa tena juzi kwenye ligi mechi ya mwisho ile 2-0, unasikia sijui ngoma hivi, kuna mvutano hivi na hivi. Kwa hiyo siku zote ni baada ya kufungwa wanakuja na excuse ambazo hazina maana yoyote, lawama ambazo hazina msingi. Nafikiri kama kweli wana nia thabiti na klabu yao na wanaonea huruma mashabiki wao, wachukue hatua za wazi ambazo za kuirudisha Simba kwenye level yao, lakini sio hivi kutafuta utetezi kila mara ambao hauna maana yoyote.
Sasa nitengeneze kioo basi. Kidogo uchizi.
Wanatakiwa kuboresha squad wawe kwenye level ambayo wapo wapinzani wao.
Simwambia bosi apunguze mshahara.
Kwa siku za hivi karibuni ni kitu ambacho cha wazi
Mwambia bosi apunguze mshahara.
Namwambia na nitafakari.
kabisa, Simba wameachwa kiubora na Yanga, na ndio maana wanapigwa mara nyingi kwa kadri ya
400 au 400.
Sasa na nitafakari kwanza.
jinsi inavyoonekana.
Nasri, kwenye andiko lako moja umeandika namna ambavyo Simba amefungwa mara 6 mfululizo na Young Africans, lakini Fadlu amefungwa mara 4 na hajawahi kupata goli dhidi ya Young Africans. Ukiachana na andiko lako, yapo yanasemwa Fadlu mbinu zake zinatabirika kuelekea mechi, ndio maana inakuwa rahisi kufungwa na hasa hao Young Africans ambao wameonekana wababe mbele yake. Kweli ni Fadlu, mbinu za Fadlu zinatabirika kiurahisi?
Sio kweli, Fadlu ni miongoni mwa makocha bora kabisa ambao wapo kwenye hii ligi hivi sasa. Sasa mimi nikiongea hivyo watu watahisi natania, lakini kwenye mechi ya jana ni nani ambaye kaiset timu ikatengeneza nafasi nyingi? Fadlu Davids. Simba first half kuna chance kama 4 ambazo zimedondoka pale. Kuna chance ya Kibu, kuna chance ya Kapombe, kuna chance ya Hamza. Second half hivyo hivyo kuna chance ya Neo Maema. Sasa kocha pale anafanya nini tena kingine? Hana ambacho anaweza akakifanya. Jukumu lake ni kuitengeneza timu itoke nyuma vizuri, wafike eneo la mwisho, kuwe kuna pattern ambazo zitawasaidia wachezaji kutengeneza nafasi. Inapotokea nafasi, ni jukumu la mchezaji kuwa mfanisi kwenye hiyo situation. Sasa bahati mbaya wachezaji wa Simba hawajawa wafanisi. Sasa hapa sio tatizo la coaching, sio tatizo la muundo, sio tatizo la kutabirika, ni tatizo la quality ya wachezaji. Pale ndio ambapo unahitaji quality ya mchezaji, mchezaji mwenye mamlaka, mchezaji mwenye uwezo wa kubeba pressure, kufanya kitendo cha kiufundi kwa ufanisi kwenye mazingira ambayo pressure yote ipo kwake. Lakini bahati mbaya Simba wanakosa aina hiyo ya wachezaji. Kwa hiyo waboreshe timu yao, waende wakasajili vizuri. Hawa wachezaji waliokuwepo nao hivi sasa wanaonekana pressure ya dabi imekuwa kubwa kiasi cha kwamba inafyonza hadi huo ufanisi wao. Inapokuja tu swala la dabi, basi yani ule ufanisi wote unaondoka, pressure inawajaa, wanashindwa kutekeleza hata baadhi ya mambo ambayo yanahitaji vitendo fulani vya kiufundi.
Viongozi wa Simba walisema wamempa Fadlu kile anachokitaka. Hichi kweli ndio anachokitaka Fadlu, lakini pia juzi kati alizungumza kuwepo kwa mchezaji X Factor kwenye kikosi chake. Fadlu kapewa rasilimali zote ambazo anazitaka. Kushinda sasa ndo kuna mshinda yeye kocha.
Mimi kwanza sasa hivi yani hizi kauli ambazo zinatoka ndani ya Simba hata sizielewi. Yani nasikiliza kocha, nasikiliza viongozi, yani nashindwa kuelewa kwamba kipi ni kipi. Yani naona tu kauli fulani ambazo sijui hata nizungumze vipi, lakini Fadlu kama wiki mbili wiki tatu nyuma akawa anazungumza wazi, anasema kwamba bado anahitaji mchezaji mwenye X factor eneo la mbele, na hapo hapo akataja hadi baadhi ya wadhamini, mfano wale ambao wadhamini wa jezi na nini, kwamba wawasaidie wapate mchezaji. Na tunajua wale wadhamini walisema kwamba mchezaji yoyote, sijui kipenzi, sijui nini, tutaleta. Na Fadlu ukimsikiliza anataja sana jina la Faisal. Kwa hiyo inaonekana Fadlu alikuwa anataka kuongeza nguvu zaidi kwenye eneo la namba 10. Ule toka aseme vile hakuna mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa kwenye hilo eneo, ambapo kocha alikuwa anasema bado anahitaji mchezaji mwenye X factor, lakini siku chache nyuma anatuambia wachezaji ninao. Sasa toka anasema kwamba anahitaji na mpaka anakuja kusema anao, ni mchezaji gani ambaye amesajiliwa?
Kwa bado hakuna aliyesajiliwa.
Sasa huyo mchezaji kipindi kile ambapo anasema hana na saizi anasema anao, huyo mchezaji amesajiliwa lini?
Labda aliona kati ya wachezaji wake kwenye pre-season pale.
Pre-season shaka na wachezaji, yani ile kauli yani ni wiki za mwisho kabisa za pre-season. Kwa kuna kauli fulani labda ni kama za siasa zinatembea ndani ya Simba ambazo zinatoka tu kila upande ambazo wanashindwa kuelewa. Then kama kocha alikuwa anamuwaza Faisal hadi dakika ya mwisho, Simba alienda kumsajili Neo Maema na yule ni namba 10 na tayari wana namba 10, wana Ahoua.